Unaombewa na kuombewa, lakini bado hujawahi kumjua Yesu ni nani. Unatembea kwa kupapasa papasa, na ndio maana kitu cha kwanza ukipata tatizo, kitu cha kwanza unawaza waganga, unawaza majani, unawaza sijui kitu gani, unawaza sijui kitu gani. Yesu ni mtu wa mwisho, kwa sababu humuelewi Yesu ni nani.
Amen.
Sasa ngoja nikufundishe kitu, nataka nikufundishe kitu. Yesu mama hafanyi kazi mpaka siku umemjua. Umemjua mimi ni nani? Mimi ni nani? Ukimjua, acha kusikia, umjue na utembee kwenye hilo kusudi la kumjua huyo Yesu.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nasema Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa angalia kitu ambacho Yesu anasema. Akawageukia wanafunzi wake akawaambia, ninyi mwasemaje kunihusu mimi? Anasema wakanyamaza. Hebu soma andiko mtumishi wa Mungu, uliposha kusoma. Ehe.
Wewe ndiwe Kristo,
Ehe.
Mwana wa Mungu aliye
Mwana wa Mungu aliye hai. Ehe.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni
sema heri wewe Simoni Bar-yona.
Heri wewe Simoni Bar-yona.
Sema heri wewe Simoni Bar-yona.
Heri wewe Simoni.
Ehe.
Kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hivi,
Mwili na damu havijakufunulia hivi. Ehe.
bali Baba yangu
Bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitakushinda.
Ehe. Hebu tulia niangalieni. Semeni amina kanisa.
Amina.
Sema amina kanisa.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Yesu anataka kujenga kanisa. Nini? Kanisa. Sio hilo jengo hapa. Anataka kujenga kanisa mama. Sio hizo kuta hapa. Lazima tukubaliane, sio hizo kuta. Yesu anataka kujenga kanisa. Hili ndio kanisa. Sawa? Hili ndio anataka kujenga nini? Sasa ili alijenge kanisa lazima kwanza apate huyu mtu ambaye ni kanisa apate ufunuo. Apate nini? Na ndio maana kanisa lolote likisipojengwa kwenye ufunuo, hilo kanisa limekufa. Umesikia vizuri? Ndio maana Yesu hawezi kujenga kanisa kwenye dini. Anajenga kanisa kwenye ufunuo.
Amen.
Kwenye mtu yeyote ambaye anaweza kupata ufunuo ndio anayejengewa kanisa. Mama nisikilize, dada nisikilize. Mtu yeyote anayepata ufunuo ndio ugonjwa unaondoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia Yesu anamwambia Petro baada ya kujibu wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anamwambia Petro, mwili na damu havijakufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni alikufunulia haya. Kwa lugha nyingine, yale majina ya kwanza hakufunua Baba, walifunua watu. Watu ndio walifunua ni mwili na damu ikafunua kina Elia, kina Yohana na mmoja wa manabii wale. Lakini alipofika kwenye stage anazungumzia kuhusu sasa nani jamani? Kuhusu Yesu. Anasema wewe mwili na damu havikufunulia jambo hili, bali Baba yangu aliye wapi? Aliye mbinguni. Sema amina kanisa. Sasa baada ya kufunuliwa yale, Yesu anamwambia Petro, kwa sababu hiyo wewe ndiwe nani? Petro. Sio ninyi ndio kina Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Amen.
Nikilijenga hilo kanisa, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa.
Amen.
Amen.
Sasa nikisikiliza hapa, nataka nikwambie kitu kinachofanya shetani ashindwe kukuchezea ni wewe kupata ufunuo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Unanisikia vizuri? Kama hujapata ufunuo huo ni ngumu sana kushinda. Sema amina kanisa. Haleluya kanisa. Sasa angalia kitu ambacho Yesu anakizungumza hapo. Wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Maana yake Yesu anajenga kanisa kwenye ufunuo wake. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Haleluya. Kwa lugha nyingine maana yake Petro alikuwa anatembea ndani ya kusudi. Ndani nini? Alikuwa atembei tu, alikuwa anajua anatembea na mtu ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Na alijua kabisa kwamba kupitia huyu mimi nitapata ukombozi. Haleluya. Nitapata nini jamani? Nitapata ukombozi. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nakwambia nitalijenga si ndio mwamba huu, wala milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa. Kinachofanya Mungu ashindwe kukutetea Si kwamba ameshindwa kukutetea, ni kwa sababu wewe umeshindwa kujua Yesu anafanya kazi na watu wenye ufunuo. Haleluya. Sema amina kubwa kama unanisikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui kama tuko pamoja hapo. Naongelea kutembea nani kwenye kusudi au hatima. Sema amina kanisa. Sema hatima. Sema hatima maisha. Sasa hebu angalia kitu ambacho Yesu anazungumza hapa. Kwa nini Yesu anaongea na Petro? Anamwambia wewe ndiwe Petro. Anaongea na Petro kwa sababu kuna kitu cha kiroho. Sema kuna kitu cha kiroho ambacho kinaendelea. Sema amina kanisa. Haleluya. Maana yake Petro anapata ufunuo kutoka katika nani? Kutoka katika Yesu. Sema amina kanisa. Na anapata ufunuo, anaona kabisa hapa naliweka kanisa. Sasa Yesu ili aweze kukaa ndani yako, lazima upate ufunuo wa kiroho. Sema ufunuo wa kiroho. Na huo ufunuo utakupeleka kujengewa kanisa. Malango ya kuzimu, maana yake magonjwa, laana, chuma ulete hazitakushinda. Ndio maana leo tuna walokole wengi wanasali, lakini bado wanatembea kwenye laana, wanatembea kwenye magonjwa, wanatembea kwenye umasikini. Ni kwa sababu bado hawajawahi kujua Yesu ni nani kwenye maisha yao. Wanapapasa, wanaishi maisha ya kupapasa, wanaishi maisha ya kutokuwa na uhakika. Hata anakuja Bible Church hapa, lakini anaishi kwa kupapasa papasa. Hata mchungaji mwenyewe Meshaki anamwamini kwa anamwamini kwa kupapasa papasa. Hivyo matokeo mengi hayaonekani kwa sababu wanakuchukua kama mwanadamu, wanakuona wewe ni Elia, wanakuona wewe ni Musa, wanakuona wewe ni Yohana, lakini wangejua uwezo wa kimungu ulioko ndani ya mchungaji, na wangekuona miujiza mikubwa ingetendeka mahali hapa. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Sasa tuende pamoja. Wale wanafunzi 11 walikuwa wanatafuta nini kwa Yesu? Walikuwa na kusudi kweli wale jamaa? Walikuwa na kusudi wale jamaa? Na ndio maana Yesu alijenga kanisa kwa mtu huyu. Wale wengine wote sindikiza kambi tu, sindikiza Petro. Sema amina kanisa. Walikuwa wanamsindikiza nani?
Petro.
Petro. Na ndio maana kwa kanisani hapo mshirika kawa ni mmoja tu. Wengine wote ni wanasindikiza, ni wasindikizaji. Unaweza kuwa unahangaika na watu, ndio maana unapiga kelele, wewe njoo, wewe njoo kanisani, wewe. Sio washirika hawa. Hawa ni wasindikizaji. Hawana kazi, wameenda kuzurura kanisani. Alafu kuna mtu anatoka nyumbani akiwa amemaanisha mahali pale pana Mungu. Naenda kupokea uwezo wa nani? Wa Mungu. Alafu kuna mtu anasema ngoja na mimi nikaonekane kwa mchungaji Meshaki. Labda unafikiria ni kuhusu dogo rahisi kabisa, dogo jepesi kabisa, dogo jepesi kabisa la kiroho. Leo si nimekuja hapa kama askofu. Nimekuja hapa. Watu wanafikiri Mungu aliyembeba mchungaji Amos askofu na Mungu aliyembeba huyu ni Mungu wawili wasiofanana. Unaelewa vizuri hapo? Na ndio maana saizi hapo uko hapo tu uchaguzi, chagua nani akuhudumie kati ya hao wote watatu na mimi. Wote watakuja kwangu. Kama unabisha, tuweke tupange mstari hapo. Naomba kila mtu amtafute mtu anayetaka amhudumie.
Amen.
Huyu angetamani mimi ndo. Kwa hiyo wewe nitaispare. Ni kwa nini? Wewe wanakufuata nikiwa mimi sipo. Mimi nikiwepo wewe una thamani tena.
Amen.
Sio unasikia vizuri? Haleluya kanisa. Unasikia vizuri? Na ikitokea mimi nami nimenunua kiwanja hapo juu kwa msiba hapo, nikajenga kanisa mimi pale. Nikaanza kanisa pale. Alafu wewe nimekupanda hapa. Huo unauweka hao watu wanahamia pale kwangu.
Amen.
Unasikia vizuri eh? Unasikia vizuri eh? Unajua ni kwa nini? Hawakuelewi wewe ni nani. Sema amina kanisa. Ila wanafikiri tu kama una nguvu, lakini hawaelewi wewe ni nani. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu hiki. Meshaki ni mimi na mimi ni Meshaki.
Amen.
Kitakachofanya muujiza huu utokee hapa leo kwangu mimi kwa haraka kuliko kwa mchungaji wako, si kwamba Meshaki hana nguvu, ni dharau.
Kabisa.
Ni kutokujua kwamba huyu jamaa ni mtu hatari.
Amen. Yes. Amen. Oi.
Hamtanielewa ninachosema?
Karibu sana wewe.
Hamtanielewa? Hamtanielewa ninachosema?
Amen.
Unasikia ninachosema hapa?
Amen.
Kinachofanya nyinyi muone nyinyi wa thamani kuliko huyu ni dharau.
Kabisa.
Lakini huyu alichonacho ndicho nilichonacho. Alichonacho nilichonacho, nilichonacho niko nacho, kwa sababu huyu ni mtoto wangu na tabia zote na kila kitu nilichonacho anaweza kukifanya huyu.
Ndio. Yes.
Ila shida yenu nyinyi, mkimwangalia mnamuona huyu nafikiri hana mpako sana. Ile dharau inapelekea miujiza mingine
Isitendeke. Yes.
Wakati namtomesha Kichalinze, Mungu aliniambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na hakuna namna nyingine. Mimi ni mpita njia, mjenga kanisa ni huyu Chalinze. Usiniheshimu, nitakakupa chai ya saizi mchana, chakula cha mchana atakupa yule jamaa.
Kabisa.
Ni vizuri ukajua huyu ni mtu muhimu hata kuliko hata mimi.
Ndio. Ndio.
Na ukitaka kujua huyu ni mtu muhimu kuliko hata mimi, hata mimi wewe sikukujua bila kumjua huyu.
Kabisa. Kabisa.
Kilichofanya mimi nikujue wewe ni huyu.
Yes.
Na ikitokea umepona hapa, sio mimi, ni Mungu wa hii madhabahu hapa, kwa sababu ndiye amepitia hapa.
Amen.
Kwa sababu ingetokea wewe asingekuja Chalinze, mimi ningekuwa napita. Mbona napita miji mingi tu?
Ndio.
Mbona nimepita muda ule hapo sijasimamisha gari?
Ndio.
Sina pale, hakuna haja ya kusema pale.
Ndio.
Haleluya kanisa.
Amen.
Maana kilichonifanya nipite hapa, roho yangu siwezi kuipita.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio. Kabisa.
Haya magonjwa yanayokusumbua yote yako chini ya mamlaka ya mchungaji wako.
Ndio.
Ni wewe kutambua. Ukiendelea kumuona huyu ni jamani kijana, ndio nakupotezea heshima.
Kabisa.
Ukifungua macho yako ukasema, hey, huyu ni mtumishi wa Mungu, anaweza kufanya lolote.
Yes.
Mwambie chochote, akisema kitu amini, tembea katika hicho, utauona utukufu wa Mungu.
Waache tabia ya utoto.
Kabisa, waache. Waache kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri ninachokisema hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.